Naam, ndugu mtazamaji, je, ulishawahi kusikia neno hijama? Na kama ulishawahi kulisikia, je, ulishawahi kujiuliza lina maana gani? Maana yake ni hii hapa. Neno hijama ni neno la Kiarabu ambalo lina maana ya kutoa. Hiyo ni maana kama neno, lakini tukija kwa hijama inavyojulikana katika jamii za watu wengi hapa duniani, maana yake ukisikia au wakisikia wanajamii unataja neno hijama, basi wanamaanisha aina fulani ya tiba. Hijama ni tiba ambayo inafanywa katika mwili wa mwanadamu kwa kutoa damu chafu, ambapo kutoa huko kunafanyika kwa kutumia vikombe maalum au vifaa maalum ambavyo huwaga vinatumika kuwekwa katika mwili wa mwanadamu, hususani katika sehemu maalum ambazo zinashikamana na zinakuwa ni sehemu zenye mipito ya mishipa ya damu, na hivyo vifaa hivyo vinakuwa vinafanya kazi ya kuvuta damu. Baada ya kuvuta, basi kunakuwa na mchakato wa kuhakikisha kwamba ile damu iliyovutwa basi inatolewa nje kwa kutumia vifaa hivyo, ambapo damu ile inayotolewa nje ni damu ambayo ni chafu. Hivyo hijama maana yake ni hiyo, na tiba hii ni tiba ambayo imekuwa ikitumika karne na karne katika mabara mbalimbali hapa duniani, lakini asili hasa ya tiba hii ni bara la Asia, ambapo Waarabu, Wahindi, Wachina ndio ambao waliasisi tiba na ndio ambao waliitumia sana katika kujitibu dhidi ya maradhi mbalimbali. Hijama ina faida nyingi sana. Miongoni mwa faida zake ni kwamba tiba hii unapofanyiwa, basi inakuepusha wewe uliyefanyiwa dhidi ya magonjwa mbalimbali, ikiwemo magonjwa yatokanayo na bakteria, magonjwa yatokanayo na virusi, kwa sababu kama kitaalamu tunavyojuzwa kwamba magonjwa mengi ya mwanadamu yanayomwathiri basi yanapitia katika mifumo ya damu, na damu kiutaratibu ni kwamba ni uhai. Hata maandiko matakatifu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu inaainisha hivyo. Na hata katika dini ya Kiislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amebainisha tiba hii kwamba ni tiba bora kuliko tiba zote, kwamba inatibu kila aina ya ugonjwa, ugonjwa wa kimwili, wa kiroho na hata ule ugonjwa wa kimazingira. Yani inatibu malaria, inatibu, wengine wameenda mbali zaidi na kusema kwamba inaweza kutibu hata ukimwi, lakini vile vile inatibu maradhi ya kiroho kama vile mtu aliwekewa uchawi katika mwili wake, majini, kwa sababu hata majini na wao wanamwathiri zaidi mwanadamu kupitia mishipa ya damu. Na hadithi ipo kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayoelezea kwamba hakika ya jini humwingia mwanadamu kupitia mishipa ya damu. Hivyo hijama ni tiba ambayo ni nzuri sana na ni tiba ambayo inamsaidia mtu anayefanyiwa kuepukana au kuponeka dhidi ya maradhi mbalimbali ambayo yamekuwa yakimsumbua. Vile vile hijama inaleta wepesi wa mwili, kwa sababu pindi unapofanyiwa hijama, damu chafu inapotolewa, basi kunakuwa hakuna vimelea tena vya magonjwa ambavyo vinakuwa vinazurura katika mwili wa mwanadamu, hivyo kumpelekea mwanadamu huyu kuwa na mwili ambao uko comfortable kabisa, mwenye afya nzuri, na hatimaye hata akili inakuwa timamu kutokana na mtiririko mzuri wa damu kuwa vizuri. Lakini vile vile kwa mambo yetu yale ya uzazi, vile vile hijama pia inasaidia, kwa sababu kitaalamu ni kwamba mara nyingi athari za kiuzazi zinatokana na kuziba kwa mishipa ya damu na kukosekana kwa mzunguko mzuri wa damu, vile vile stress na mambo mengine. Lakini pindi mtu anapofanyiwa hijama ni kwamba inaenda kufungua mishipa ya damu na hatimaye kumhakikishia yule aliyefanyiwa hijama hakikisho la kuhakikisha kwamba damu inatiririka vizuri na hatimaye anapata matokeo mazuri katika mwili wake. Namna ya kufanya kwa nchi ya Tanzania, vipo vituo vingi ambavyo vinafanya shughuli hii na wanajitangaza hata katika mitandao ya kijamii. Lakini vile vile wao wanakuwa wanatoa tiba, lakini vile vile wanauza vifaa tiba vya hijama na wanatoa mafunzo jinsi ya kuvitumia. Ni tiba nzuri ndugu msikilizaji, ni tiba sahihi sana, kwa sababu ni tiba ambayo imekuwa na matokeo chanya.
Na kwa sababu hata manabii kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitaja tiba hii na ilikuwa ikifanywa katika kipindi cha maisha yake, na yeye alikuwa katazi, na vile vile yeye mwenyewe alikuwa akifanya kwa masimulizi jinsi ya kihistoria yanavyosimulia. Hivyo ni tiba nzuri na ni tiba ambayo inamsaidia sana mwanadamu kuondokana na maradhi mbalimbali. Kama unataka kuthibitisha hili, basi unaweza kufuatilia katika mitandao ya kijamii na hatimaye kuweza kubaini kwamba ni nani mwenye kuviuza vifaa hivi au ni nani mwenye kutoa tiba hii, na hatimaye uende ukafanyiwe tiba hii kama unasumbuliwa na maradhi ya aina yoyote. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi atakujalia shifa na uzima. Mpaka hapa tulipofikia, ndugu mtazamaji, sina la ziada, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vijavyo. Asante sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.